Bao pekee lililowekwa wavuni na Prince Mpumelelo Dube kuelekea mapumziko liliwezesha Yanga kupata ushindi safi wa ugenini bao 1-0 dhidi ya wenyeji CBE kwenye uwanja wa Bikila kule nchini Ethiopia, na hivyo Yanga kuwa kama imetanguliza mguu mmoja kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu sasa katika mechi ya marudiano dhidi ya wapinzani wao hao CBE mabingwa Ethiopia, Yanga itahitaji ushindi wowote ili isonge mbele, lakini pia inaweza ikapata sare yoyote na kusonga mbele. Katika mechi hiyo ya leo, Yanga kama inavyotarajiwa, Mwalimu Miguel Gamondi kikosi chake alipanga kwa mfumo wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine, Mwalimu Miguel Gamondi aliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Lakini pia wapinzani wao wenyeji CBE nao waliingia na mfumo uliokuwa kama huu wa 4-2-3-1, lakini kwenye kucheza wenyeji CBE kwa kiasi kikubwa walionekana kulazimishwa kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Yanga walimiliki zaidi mpira, lakini mwisho wa siku ushindi huu wa bao 1-0 haukuendana kiuhalisia na kile kilichoonekana uwanjani. Kwa sababu gani? Yanga walikamata mechi yote katika dakika zote 90. Yanga walifika mara nyingi zaidi katika lango la CBE, lakini kiwango chao leo hii cha kuweka mpira wavuni kilikuwa cha chini mno, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hata wale ambao wanatarajiwa huwa ni katili mbele ya lango la wapinzani, leo hii tunaweza kusema labda ilikuwa siku mbaya ofisini kwao, kwa sababu nafasi za wazi Yanga walizipoteza mfululizo katika mechi nzima. Lakini pia inakumbukwa vizuri, pengine kuchelewa kwa baadhi ya nyota wao waliokuwa wakitumikia timu zao za taifa kuelekea mechi hii kulichangia kwa kiasi fulani, kwa sababu inafahamika golikipa Djigui Diarra alikuwa katika timu yake ya taifa ya Mali, mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibra Bacca walikuwa katika timu ya taifa Taifa Stars. Kwenye viungo kuna Mudathir Yahya Abbas alikuwa Taifa Stars, Khalid Aucho Doctor alikuwa katika timu yake ya taifa ya Uganda The Cranes, lakini pia Stephane Aziz Ki alikuwa katika timu yake ya taifa ya Burkina Faso, Clement Mzize Walid alikuwa katika timu ya taifa Taifa Stars na wachezaji wengine. Kwa ujumla Yanga ilikuwa na wachezaji 14 waliokuwa wakitumikia mataifa yao katika mechi za kuwania kufuzu fainali za AFCON zitakazofanyika mwakani 2025 kule nchini Morocco. Lakini kwa ujumla tu Yanga hawakuwa kwenye kiwango kizuri leo hii. Habari njema kwa wana Yanga ni kwamba timu yao leo hii haikuwa kwenye kiwango kizuri kulinganisha na viwango vyao wenyewe na sio timu nyingine, lakini bado wakaibuka na ushindi safi wa bao 1-0 ugenini. Ikumbukwe, kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, endapo matokeo yanakuwa yamelingana baada ya mechi mbili za nyumbani na ugenini, bao la ugenini lina nguvu kubwa. Yanga wamepata ushindi ugenini. Wakati mwingine ni kwamba mnaweza mkatoka sare, lakini bao la ugenini likakusaidia usonge mbele au kutoa ubingwa. Kama tunakumbuka vizuri, hata katika msimu kabla msimu uliopita Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Kwa Mkapa Yanga ilifungwa 2-1. Kule ugenini nchini Algeria Yanga ilishinda 1-0. Matokeo ya jumla yalikuwa 2-2. USM Alger ya mwalimu Abdelhak Benchikha ndiyo ikatoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF kutokana na matokeo mazuri ya ugenini. Sasa baadhi ya mashabiki ambao pengine wamesahau hili wamekuwa wakizungumza maneno mengi kuhusiana na kile walichokifanyia Yanga leo hii, lakini wanasahau kwamba kwa kanuni za CAF kwenye hatua ya mtoano ushindi wa ugenini ni ushindi mzuri tu, unaiwezesha timu kuwa na asilimia kubwa ya kusonga mbele katika hatua inayofuata. Hata hivyo, inafahamika wale waliokuwa wakilalamikia kilichofanyika leo hii kwa kuangalia matokeo, pengine inatokana na mfululizo wa kukosa mabao wa Yanga leo hii. Inakumbukwa vizuri katika mechi hiyo, dakika ya pili tu Yanga walikosa bao la wazi kupitia kwa nani? Prince Mpumelelo Dube aliyekuwa mshambuliaji kinara leo hii katika mfumo ule wa 4-2-3-1. Yeye alikosa bao la wazi katika dakika ya pili Dube, ambalo pengine lingefanya Yanga itangulie kwa bao moja na hivyo kuwapa kazi ya ziada wenyeji wao CBE wa mwalimu Boselo Luseged na vijana wake, nahodha Fetudin Jamal, washambuliaji wake kina Gidey Adis, viungo wake kina Basiru Umar, golikipa wao huyu Gitahuni Fireu, pamoja na mabeki wao kama Hamdi Suleiman walikuwa na wakati mgumu katika mechi ya leo, wakibanwa na Yanga mwanzo mwisho. Lakini kwenye upachikaji mabao dakika ya pili Dube alianza vibaya, ingawa Dube inafahamika yeye huwa katili mbele ya lango la wapinzani. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, tusisahau Dube akiwa katika klabu ya Azam alicheza mechi 12 tu, dakika 734 akapiga mashuti 26, 17 yamelenga lango, akafunga mabao 7, akatoa pasi saidizi za mabao 2, akichangia mabao 9 ingawa alicheza kwa muda mfupi. Na hata alipojiunga na Yanga, Dube inafahamika vizuri. Mechi ya kombe la Mpumalanga kule nchini Afrika Kusini dhidi ya wenyeji TS Galaxy, Yanga walishinda 1-0, bao alifunga Dube. Mechi ya kombe la Toyota dhidi ya wenyeji Kaizer Chiefs, Yanga walishinda 4-0, Dube alifunga. Lakini katika mechi ya Ngao ya Jamii nusu fainali dhidi ya watani zao wa jadi Simba, Yanga walishinda 1-0, bao la Maxi Mpia Nzengeli, assist ilitoka kwa Dube. Katika mechi ya fainali dhidi ya Azam, Yanga walishinda 4-1, Dube alifunga bao la kwanza. Lakini pia katika mechi za awali kuwania hatua hii wanaocheza sasa Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika, walicheza dhidi ya Vitalo ya Burundi, Yanga walipata matokeo ya jumla ya 10-0. Mechi ya kwanza walishinda 4-0, Dube alikuwa miongoni mwa wafungaji. Mechi ya pili walishinda 6-0, Dube alikuwa miongoni mwa wafungaji. Tangu hatua Yanga, ingawa katika mechi ya kwanza ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba, Dube hakuwa katika kiwango kizuri cha kuweka mpira wavuni, lakini kubwa zaidi anajua pa kusimama na ndio maana mipira mingi humkuta. Na leo hii ndivyo ilivyokuwa. Dakika ya pili akakosa. Hiyo haitoshi. Dakika ya 12 Dube tena akapata nafasi ya wazi ya kufunga. Safari hii pasi kutoka kwa Peodoh Pacome Zouzoua aliunganisha vizuri ndani ya yadi 6, mpira ukagonga nguzo ya juu, tunasema mtambaa panya. Yes, kwa hiyo Yanga akapoteza nafasi nyingine hii kupitia kwa Dube. Lakini hiyo haitoshi. Katika dakika ya 28 safari hii aliyekosa alikuwa yule ambaye alikuwa siku ya leo alikuwa kwenye kiwango kizuri akitoa pasi kadhaa ambazo pengine wenzake wangezitumia leo hii angekuwa na assist za kutosha. Huyu sio mwingine ni Pacome Zouzoua. Sasa katika dakika hii ni yeye ndiye aliyepata nafasi ya kufunga, lakini akakosa nafasi ya wazi katika dakika hii ya 28. Dakika 4 baadaye, hii ilikuwa ni dakika ya 32. Safari hii aliyekosa tena alikuwa ni Stephane Aziz Ki, mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita wa 2023-24, akifunga mabao 21, akitoa assist 8, akichangia mabao 29 ndani ya Yanga, kati ya mabao 71 aliyowezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini Stephane Aziz Ki leo hii alipopata nafasi hii katika dakika ya 32, pasi nzuri kutoka kwa Pacome, Ki akakosa katika nafasi hiyo. Yeye kumbuka vile vile ni MVP, mchezaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Lakini hiyo haitoshi, katika dakika ya 40 Yanga wakakosa tena nafasi nyingine ya wazi. Huyu alikuwa Dube kwa mara nyingine. Safari hii alikuwa yeye na golikipa Gitahun wa klabu ya CBE 1v1. Akajaribu kupitisha mpira kwa juu, kipa akawa smart akaucheza, tunakumbuka vizuri. Hiyo haitoshi, dakika ya 45 Dube akajirekebisha hatimaye akafunga bao ambalo mwisho wake lilikuwa ndo bao pekee katika mechi hii na kuifanya Yanga ibuke na pointi 3 na ushindi muhimu wa ugenini kwenye uwanja ule wa Bikila nchini Ethiopia. Lakini hata katika kipindi cha pili, licha ya mabadiliko kadhaa kufanyika yakiwamo kuingia kwa striker Clement Mzize Walid badala ya Dube, lakini pia kuingia akina Duke Abuya badala ya Mudathir Yahya Abbas, Kwasi Atula yao alikuja kuingia baadaye na yeye pia, lakini mwisho wa siku Yanga wakakosa tena nafasi nyingine. Hii ilikuwa sasa katika dakika ya 57. Katika tukio hili nakumbuka vizuri, beki tatu Shadrack Isaka Boka alipanda vizuri akiwa mwenye kasi nafahamika vizuri, akapiga pasi safi, pasi cross kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli Max, lakini kwa maajabu ya wengi Max akapoteza nafasi ya wazi kwa kupiga shuti nje. Ikumbuka vizuri, Max msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara naye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa katili mbele lango la wapinzani. Alipiga mashuti 40, 17 amelenga lango, alifunga mabao 11, akatoa assist 2, akachangia mabao 13. Lakini katika tukio hili Max akakosa bao la wazi kuiandikia Yanga katika dakika hii ya 57. Lakini katika dakika ya 70 Yanga wakapoteza nafasi nyingine. Safari hii alikuwa Mudathir Yahya Abbas. Mudathi anafahamika ni kiungo wa ukabaji ambaye Yanga wanaposhambulia yeye huwa advance, husogea mbele kwa sababu yeye ni box to box, anaungana na kina Ki, akina Mzize, akina Prince Dube, akina Pacome katika kuongeza idadi ya washambuliaji wa Yanga kwenye kutafuta nafasi. Sasa katika muda huu Mudathir Yahya Abbas alipata nafasi nzuri katika dakika hii ya 70, Akapiga, lakini Mudathir Abbas alipoteza fursa hii kwa sababu mpira uliishia kwa kipa akaucheza, na hivyo Yanga akapoteza nafasi. Dakika ya 74 Yanga, movement nzuri ya timu katika shambulizi la kushtukiza, mpira ulimkuta Mzize akauweka wavuni, lakini kosa alilofanya Mzize tofauti kabisa na kile ambacho kilitarajiwa, maana siku za karibuni amekuwa kwenye kiwango bora sana, akawa ametokea mbele kabla ya mpira kumfikia na hivyo akakutwa offside. Kwa hiyo katika dakika hiyo ya 74 kwa mara nyingine tena Yanga akapoteza nafasi hiyo. Haitoshi, katika dakika ya 90 plus kuelekea mwishoni mwa mechi Yanga akakosa fursa nyingine tena ya kuongeza bao lingine. Safari hii hakuwa mwingine, alikuwa ni Clatous Chota Chama. Yeye Chama tunafahamu vizuri, msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa katika klabu ya Simba alicheza mechi 21, dakika 1582, alipiga mashuti 27, 17 yamelenga lango, akafunga mabao 7, akatoa assist 6, akachangia mabao 13 kati ya mabao 59 waliofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mchango wa asilimia 22, ikiwa ni shooting accuracy, kupiga mashuti kwa usahihi, kulenga lango kwa asilimia 63, kwa sababu 17 kati ya 27 yalilenga lango. Lakini katika muda huu wa dakika 90 plus, kwa maana kwamba dakika za nyongeza baada ya ule muda wa kawaida kuonekana umeisha, muda wa mwamuzi katika kufidia muda uliopotea, Chama akapata fursa hii. Ilikuwa pasi nzuri sana kutoka kwa Clement Mzize Walid, aliyekuwa ameenda mpaka kwenye touchline, tunakumbuka vizuri, akapiga V-pass ya kiwango cha juu Chama nonchalantly, kwa utulivu akatuliza mpira, lakini shuti lilofuatia baada ya hapo halikulenga hata lango, lilikwenda nje, na hivyo Chama akawa miongoni mwa wale ambao walikosesha Yanga fursa ya kuongeza bao. Lakini mwisho wa siku, kama ilivyotoka kueleza awali, Yanga wakaibuka na ushindi huu wa bao 1-0 ugenini. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki tunajua wamekuwa wakilalamikia ushindi huu kwa kuona kwamba Yanga wangestahili kupata ushindi mkubwa zaidi. Ndio, kwa kosa kosa hizi ambazo ukihesabu ni takriban nafasi 8 Yanga wamezipoteza za wazi za kufunga, pengine Yanga walistahili ushindi wa zaidi ya bao 1. Lakini mpira wa miguu ni mchezo wa kuheshimiwa sana, mabao huhesabiwa pale pale mpira unapoingia wavuni. Lakini ikumbukwe kama nilivyoeleza awali, baadhi ya wachezaji walikutana na timu kule kule Ethiopia. Lakini mwisho wa siku bado habari njema ni kwamba Yanga isiyokuwa kwenye kiwango chake bora kwenye eneo la kushambulia imeondoka na ushindi. Ikumbuke waliocheza nao CBE ni mabingwa wa ligi kuu ya Ethiopia. Ni timu ambayo katika msimu uliopita 2023-24 pale Ethiopia wao walisajili Magalacticos, nyota waliong'ara katika ligi kuu ya Ethiopia, lakini wengine wakawatoa nje ya Ethiopia, baadhi yao wakiwa ni beki Caleb Amankwa walimtoa katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. Lakini kiungo Basiru Umar yeye walimtoa katika klabu ya Bima ya Ethiopia, lakini yeye ni Mgana, alicheza vizuri sana katika msimu wa ligi kuu ya Ethiopia msimu uliopita akifunga mabao 7 akitoa assist 9. Bashiru Umar yule alikuwa anaonekana nambari 26. Mshambuliaji wao Simon Peter Okech, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda, msimu uliopita katika ligi kuu ya Ethiopia alifunga mabao 9 na yeye ndiye aliyeshiriki kuiangamiza Sports Club Villa katika mechi ya raundi ya awali waliocheza dhidi ya timu hiyo ya Uganda na kuibuka na ushindi wa jumla mabao 3-2, huku CBE wakionyesha kandanda safi kule Uganda wakishinda 2-1, wakitawala mchezo mwanzo mwisho dhidi ya Sports Club Villa. Na katika mechi ya marudiano kwenye uwanja huu huu waliocheza leo dhidi ya Yanga wa Bikila wakatoa sare ya 1-1 na kusonga mbele, lakini dhidi ya Yanga walikamatwa mwanzo mwisho. Wao hufahamika kwa namna wanavyotesa wapinzani kwa pasi zao, lakini mbele ya Yanga ni wao ndio waliotaabika katika muda mwingi wa mechi. Yanga wakipasiana muda mwingi, Yanga muda mwingi katika nusu ya pili ya uwanja eneo la CBE, lakini kutokuwa wazuri katika kumalizia nafasi kutokana na namna walivyocheza leo Yanga ndiko ambako kumeigharimu kwa kiasi fulani, lakini mwisho wa siku wakaibuka na ushindi huo wa bao 1-0. Namna pekee ni kuwapongeza kwa kile ambacho amekipata, ingawa ni dhahiri kwamba kocha Miguel Gamondi atakwenda kufanyia kazi baadhi ya mambo. Mojawapo kubwa ni juu ya kutumia nafasi kila unapozipata. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.